Sasa bana, leo nakiri kusema kwamba mshindani wa Diamond Platnumz ni Majizo. Yaani Majizo na Diamond Platnumz, hawa jamaa ni magame changer. Kwa nini nasema hivyo? Naanza na stage. Stage ya kimataifa tulianza kuizungumzia wiki moja iliyopita, ambapo ilipigwa pale katika viwanja vya Tanganyika Packers, ambapo Majizo ndo alisimamia ule mchongo. Tumeenda kuishuhudia stage nyingine yenye hadhi ya kimataifa, ina utofauti kidogo na ile ya pale jijini Dar es Salaam. Vyuma vilikuwa ni mingi sana pale jijini Dar es Salaam, lakini pale Tarime vyuma vichache, lakini unyamwezi umezingatiwa kinoma noma. So hao jamaa ni magame changer. Kuna namna tu amegundua kwamba tuna miss kushuhudia stage za kimataifa. Tunao wasanii ambao inawezekana wana hadhi ya kimataifa, lakini tuna miss hizi stage za kimataifa. So Majizo na Diamond Platnumz ni magame changer. Wamejaribu kuibadilisha hii game, na mimi ni miongoni mwa watu ambao bado naendelea kuisikilizia na naendelea kuitamani kwa ukubwa sana ile battle ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz. Unaweza ukashtuka kwa nini nasema kitu hii hapa, lakini ni ukweli usiopingika. Majizo ni moja kati ya Watanzania wachache ambao wana uthubutu. Jamaa alianza kuwa na uthubutu wakati EFM inaanza, alibato na media kubwa kama Clouds Media, na kuna wakati watu walizingatia kinoma noma EFM. Yani alibadilisha ile mentality ya watu kwamba vipindi fulani inabidi visikilizwe muda fulani. Yeye akaja na kipindi cha sports asubuhi kabisa. Yani umeamka zako asubuhi mapema unakula tori za michezo. Baadaye biashara imegeuka na saizi kila media house ina kipindi cha michezo asubuhi. Hiyo ilikuwa ni planning ya Majizo. Alikuja na utofauti wa entertainment. So lazima saa 7 saa 8 watu wa chill kwenye station radio waisikilize entertainment. Akabadilisha huo upepo. Lakini Majizo ndio mtu pekee ambao sikio lake lilimwambia kwenye hii singeli kuna kitu. Ukiitoa mtaani na ukaileta kwenye media itakuwa ni kubwa kinoma noma. Na sasa hii ndio kitu ambacho tunashuhudia, ameweza kuwabadilisha wasanii wa singeli, muziki wao pamoja na maisha yao. So ni mtu ambaye anathubutu. Tumeshuhudia akiwa ni moja kati ya watu ambao wanahodhi baadhi ya event na zinakuwa ni kubwa kinoma noma na zenye hadhi ya kimataifa. For sure ile event ambayo ilifanyika Tanganyika Packers pale, mimi nasema ni event ya kimataifa sana, ila ilikosa wasanii wa kimataifa, ilikosa wasanii ambao wangeisemea kimataifa na ingeenda viral kinoma noma. Lakini mwisho wa siku imebakia historia tu kwamba yo kuna event ilifanyika stage kubwa la kimataifa likafungwa, lakini hatuna kumbukizi ya msanii ambaye alitoa show yenye hadhi ya kimataifa. The same kwa Diamond Platnumz, miongoni mwa watu ambao sihitaji kuwazungumzia sana kwa sababu ndio msanii ambaye anaendelea kuthubutu na daima yeye amekuwa akishindana na yeye. Yaani watu wanamshindanisha na watu, lakini kwenye uhalisia na ukweli ni yeye versus yeye. So hii battle ya Diamond na Majizo kama ikirudi itakuwa noma sana. Na kilichofanyika Tarime katika upande wa stage ni majibu ya Diamond kwenda kwa Majizo kwamba bana hata mimi naweza kufanya mchongo alafu kiutofauti na kiukubwa vile vile. So mimi ni Blenga na hizi ni info za Blenga.